Naam, Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Tuko na mwaka wa 2025 tukiwa tumemaliza au tuko mwishoni katika mwaka wa 2024. Kuna yale ambayo tuliyazungumza katika mwaka wa 2024 katika tafiti zetu na chambuzi ambazo tunawapeni ili kuweza kujiandaa katika kadri kila miaka inavyokuwa inabadilika. Na jikumbushe katika mwaka wa 22, 21 kuja 22, chambuzi tulizifanya katika mtandao wa Soudy Brown, namjua mnamjua rais wa Mbeya. Ukiingia kwenye YouTube ya Soudy Brown unaikuta hiyo chambuzi ambayo tulifanya 20 kuingia 21, 21 kuingia 22. Lakini chambuzi ya 22 kuingia 23 iko hapa hapa katika YouTube yetu ya Allykk TV, na chambuzi ya 23 kuja 24 iko hapa hapa, na sasa tunawapeni hii ya 24 kwenda 25. Kwanza kabisa tukufundishe ni kitu ambacho hata wewe ukiweza kujifunza unaweza kujifunza na ukaweza kujua kwa nini tunaweza kuweka uchambuzi wa mwaka, kwa sababu tunaangalia mwaka umeongozwa na siku gani. Tuchukulie mwaka ambao tunaumaliza sasa hivi uliongozwa na siku ya Jumatatu. Jumatatu ni sifa ya maji. Kama Jumatatu ilikuwa sifa ya maji, ndio maana kwamba tulieleza mengi ambayo mmeyaona, mmekutana nayo kwa ajili ya kutazama nguvu ya maji na siku ya Jumatatu, ambayo Jumatatu herufi zake ni D na P. Lakini Jumatatu hiyo katika maji unaipeleka kwenye sayari ya Pluto. Kwa hiyo ndiko kulipatikana mengi ambayo tumeyazungumza katika 2023 kuja 2024. Sasa hivi tuko kwenye 2024 kuelekea 2025. Ndugu yangu Mtanzania na wewe ambaye sio Mtanzania ambao unanipata katika channel yetu hii ya Allykk TV, unaweza kujifunza yale ambayo unastahili kujifunza na ukajiandaa nayo. Mwaka wa 2025 umeongozwa na siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wafuatiliaji wazuri katika YouTube channel yetu ya Allykk TV wanakumbuka kabisa kwamba siku ya Jumatano ni rangi mchanganyiko na herufi zake ni C na O, na mchana inakuwa ni F na R. Lakini sasa hapa kwa sababu ni 2025 Jumatano, kwa kwanza 25 haigawanyiki kwa mbili, na kwa kuwa ni Jumatano, kwa hiyo C na O ndio wanakuwa na nguvu kubwa katika huu mwaka. F na R wakiwa wanafuatia wakijiongea kwa ukaribu karibu wake. Sasa twende kwenye darasa moja kwa moja. Kwenye darasa kwamba 2025 kwanza utakuwa na matukio gani magumu? Matukio gani magumu katika mwaka wa 2025? Matukio magumu, cha kwanza kabisa ni matumizi mabaya ya nguvu. Matumizi mabaya ya nguvu ambayo unaweza ukayafanya wewe au wewe ukafanyiwa. Hebu zingatia hilo. Matumizi mabaya ya nguvu unaweza ukayafanya wewe dhidi ya mtu mwingine au wewe ukafanyiwa. Matumizi mabaya ya nguvu ambayo, kwa nini mwanadamu anaweza kutumia matumizi mabaya ya nguvu? Kwa sababu ya mwaka wa 2025 umeongozwa na siku ya Jumatano, sayari ya upepo katika nguvu ya upepo. Sasa katika nguvu ya upepo kunakuwa na hizo namba tatu nyota ya mapacha ambayo ni C na O, na sifa yake ni kutumia nguvu. Sasa katika kutumia nguvu, hali hiyo maana yake katika huu mwaka kuna hatari. Moja katika hatari ni kwanza, tunasema kwamba watu wengi wataenda jela, Tutafafanua kwa undani, lakini tunazungumza kwamba matumizi mabaya ya nguvu. Sasa zingatia, tunapozungumza matumizi mabaya ya nguvu katika kukwepa matukio mabaya, sio tu wewe kujiepusha kuwa mshari mbele ya mtu, Lakini we pia kuwa mpole au kukimbia hatari. Nawapa mfano mdogo. Hivi juzi nilikuwa maeneo ya Big Brother hapa Dar es Salaam, tukiwa tunakaribia tuta mwanzo kabisa, tuta la mwanzo ambalo ukiwa unatokea Ubungo, tuta la mwanzo ambalo liko kwenye kabla kuanza kituo cha mwendokasi. Bodaboda moja alifanya faulu kidogo na dereva wa gari, lakini baadaye dereva bodaboda alipaki bodaboda yake katikati ya barabara akimfuata yule dereva wa gari, huku akirushiana maneno na yule dereva wa gari akiwa ameshika kisu, na akamwambia yule dereva wa daladala alisema kwamba, wa bodaboda alisema kwamba, alitumia maneno kwamba nichome kisu, nichome, nichome, umeshika kisu, nichome, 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 anapeleka mwili wake. Mimi nilikuwa niko kwenye bajaji moja na nilifaulu kumshika mkono yule dereva bodaboda, nikamwambia, unamfahamu huyo alishika kisu? Unaijua akili yake? Kwa hiyo kama unajua akili yake na ufahamu, kwenda nichome nichome sio fahari, atakuchoma kweli. Sasa akikuchoma kweli, je, utarudi nyuma au itakuwa vipi? Basi kwa bahati njema aliweza kunisikia. Kwa hiyo akarejea kwenye pikipiki yake akaondoka. Lakini sasa nirudishe kwenye darasa kwamba matumizi mabaya ya nguvu ambayo unaweza ukayatenda wewe kwa mtu mwingine ikawa hasara tena kwako baadaye, au unaweza ukatendewa hayo matumizi mabaya ya nguvu, unaweza ukatendewa au kutenda. Kwa hiyo kwa nini inatokea hivyo? Oxygen ambayo tunavuta katika huu mwaka wa 2025 ni oxygen ambayo ina nguvu sana, iko nzuri na iko chafu na iko ambayo ina nguvu. Kwa ile yenye nguvu inaweza kukupa hasira zaidi. Sasa unapomuona mtu amekukasirikia na anakutolea maneno, unaweka tahadhari ya kuepuka hiyo hatari, na endapo mtu pia amekughadhibisha, usijione mwamba zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza unahitaji kukwepa, vinginevyo mwaka huu wa 2025 wengi wanaenda jela. Kipengele cha jela kikifika pia tutakizungumza kwa nini, ila hapa tunaendelea kukupa kwa mfano. Kwa hiyo kwanza, katika matumizi mabaya ya nguvu, kwepa. Kwepa unapoghadhibishwa, kwepa unapoonewa. Kwa hiyo unawezekana umekasirishwa ukataka kutumia nguvu dhidi ya mtu fulani, hiyo ni hatari. Inawezekana ukawa unaonewa alafu ukaendelea kutulia kizembezembe. Hapana. Ukimwona mbwa amefyata mkia wake, amejua hiyo iliyo mbele yake ni hatari kwake. Fyata mkia na wewe kimbia tu. Kukimbia hatari sio ujinga. Ujinga kuifuata hatari, lakini kuikimbia hatari wala sio ujinga. Acha wakucheke, lakini umeshakwepa hatari. Hii hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya 2025, kuna nguvu kubwa ya upepo. Nguvu kubwa ya upepo kuvuma kwenye madirisha, kwenye miti, kwenye majengo marefu. Hali ya upepo kuvuma kwa nguvu kubwa, na upepo huu unakuja kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo uwezekano wa majengo kuendelea kubomoka kama ambavyo tulizungumza katika 2024, mwaka wa 2024 tulizungumza haya habari ya kubomoka kwa majengo. Kwa 2025 bado hali ya kubomoka kwa majengo inaendelea kama ambavyo imetokea Katesh mwanzoni tu mwa mwaka, kukaribia mwaka, Katesh ikaweza kuzama kwa maji, majengo mengi yaliporomoka, lakini ilitokea katika majengo mengi mikoa mbalimbali na nje ya Tanzania. Lakini imetokea kama hivi juzi juzi tu mwishoni mwa mwaka huu, utaona kwenye ghorofa ile ambayo imeua watu wengi Dar es Salaam, Kariakoo hapo, na matukio mengine mengine mengi tu. Hata kuna kimbunga kimepita kwa ghafla, kimevua paa karibia si nyumba 10 na ngapi. Lakini na nje ya Tanzania hata umeona kuna meli ilipata dhuruba ambayo ilishindwa kuendelea na safari. Kwa matukio yako mengi, lakini Mimi sikupeni katika utabiri, mimi nawapeni katika utafiti. Kwa hiyo tunahitaji kwanza kuelewa huu ni utafiti, sio utabiri. Utabiri ni jambo ambalo linaweza likatokea au lisitokee na sio kesi. Utafiti ni vitu ambavyo tunaamini hivi vitu vipo. Sawa. Kwa hiyo upepo, nguvu ya upepo katika hali ya majengo, katika hali ya miti na safari za barabarani, safari za kwenye maji, hii bado kubwa. Kwa twende moja moja. Endapo jengo lako paa haiko vizuri au lina kreki mbalimbali na mko watu wengi au kuna watoto wadogo humo ndani, kuna watu ambao si rahisi, hata kama ni wewe mwenyewe pia, lakini weka tahadhari, kwa sababu ujue kwamba bado mwaka wa 2025 kuna nguvu ya upepo ambayo inaweza kuporomosha majengo kama ilivyokuwa mwaka wa 2024 kulikuwa na nguvu ya maji ambayo ilikuwa na uwezo wa kuporomosha majengo. Lakini 2025 miti, si vyema kwa wale watu ambao wanakaa chini ya minazi au chini ya miembe, na hasa ile miembe ambayo ina miaka mingi au minazi ambayo ina makuti ambayo yameshaanza kunyauka, manake linaweza kujiachia ghafla kutokana na mfumo wa upepo. Na kama unavyoona mwaka huu kuna maembe mengi, kwa kutoka kipindi cha mwisho huu mwaka, si vyema wewe kukaa chini ya miembe hasa ukapata usingizi mzito, manake upepo unaweza kutikisa embe na likakugonga hata kichwani ukapata mshtuko mkubwa na ikawa hatari katika maisha yako. Lakini kwa sababu kuna nguvu kubwa ya upepo, basi manake oxygen ambayo tunavuta, tunasema kuna wakati utaacha kuvuta iliyokuwa chafu au iliyokuwa safi, lakini utavuta ile oxygen ambayo ina nguvu. Kwa hiyo dalili ya kupata uchizi au kuchanganyikiwa kiakili ambao watakuwa, yani tunatarajia kupokea wagonjwa wengi katika wodi za vichaa. Si kama nimeeleweka? Ina maana kwamba kwa vijana wengi ambao wako chini ya miaka 25 na vijana waliokuwa chini ya miaka 21, wengi watakuwa wamepatwa na kuheuka akili au uchizi. Sasa kama F na R waliokuwa chini ya miaka 25 wana hatari zaidi hiyo. Kama kijana kapewa jina, na maanisha tangia kuzaliwa kwake kapewa jina ambalo lina herufi F kwa kutajika, kwa kutamkika, au R kwa kutamkika, alafu yuko chini ya miaka 25. Wewe kama ni mzazi una kijana wa hivyo katika huu mwaka wa 2025 kwa kuongozwa na Jumatano, basi unahitaji kuwa na umakini na maombi naye, na endapo utamuona amerukwa akili, basi pia fanya matibabu ambayo yatakuwa ya kiasili zaidi ili kumwepusha na hiyo hali, na ikiwezekana kama mnafanya matambiko, basi si vibaya kuwa naye na kumwombea katika tambiko mbalimbali kama tambiko hii ambayo itakuwa tarehe 4 Januari hapa King'wasa. Sasa kitu kikubwa unatakiwa kufahamu kwamba kwa ujumla herufi A mpaka Z, vijana waliokuwa chini ya miaka 25 wana bahati mbaya ya kuchanganyikiwa kiakili kutokana na huu mwaka wa 2025. Ina maana sio wote, sio idadi kubwa sana, lakini ina maana kwamba hayo ni moja katika matukio ambayo tunayatarajia katika huu mwaka wa 2025 kupokea wagonjwa wengi katika wodi za vichaa. Lakini wakati huo tumezungumzia vijana, lakini pia kwa watu wazima kwa uchache wao nao wanakuwepo. Lakini wakati tunazungumzia kichaa au vichaa, uchizi, lakini kuna kuheuka akili ambako si lazima uonekane kwamba wewe ni chizi, lakini unafanya vitu ambavyo ni kituko katika maisha ya kawaida. Unafanya kitu ambacho hakipendezi kwenye familia yako, watoto, mke au mume, jamii na kadhalika, kwamba umefanya jambo ambalo haliwapendezi, iwe ofisini, kwamba kama umebadilika fulani, kama hujielewi fulani. Hizo ni hali ambazo zitakuwa kubwa katika huu mwaka wa 2025.
Lakini watu walioshibana, kwamba tukisema watu walioshibana kuanzia ndoa, watu waliotengeneza urafiki wa kikampuni wakawa mapartner, wakaweka share kwenye biashara mbalimbali, watu wenye makubaliano wa chochote, marafiki. Katika mwaka wa 2025 tunategemea kwamba rafiki nyingi au makubaliano mengi au ndoa nyingi au vikundi vingi vitavunjika kwa kutokana na matumizi mabaya ya nguvu, kutokana na upepo wenye kuleta nguvu mbaya katika miili yetu, kwa sababu nguvu hii tunaipata kwa sababu kama ninavyoambiaga, pua ni mashariki, macho ni magharibi, mdomo ni kusini na masikio ni kaskazini. Tukiwa na maana ya kwamba macho ni moto au magharibi, pua ni mashariki au upepo, na masikio ni kaskazini au udongo, na mdomo ni kusini au maji. Na katika kila kimoja hapo kuna nafasi tatu ya nyota tatu ambazo zinaunda 12. Kwa hiyo kwenye mashariki au upepo ndiko kulikokuwa na oxygen, ndiko kulikokuwa na hewa mbaya inayoharibu hiyo oxygen, na ndiko kulikokuwa na hewa mbaya ambayo inaweza kuleta utulivu labda au nini. Yaani kwamba kuna aina tatu, maanake kuna C na O, kuna G na S na kuna K na W. Sasa hapo unatakiwa ufahamu kwamba C na O ambayo yenyewe ndio imeshikilia huo mwaka, hewa yake ni ile hewa ambayo si nzuri kwa viumbe. Kwa hiyo unaweza ukapata upepo wa C na O ukakuta afya yako imebadilika. Tunaenda hatua kwa hatua kwa kuwapa ile darasa kwa leo hii ili mpate cha kujifunza. Kwa hiyo inaweza ikawa hewa ambayo imeingia ukashindwa kuihimili na ikaenda katika mishipa ya damu, katika mifumo ya ubongo, na akili yako ikaanza kuluka, hata kama utakuwa ni mtu mzima, japokuwa idadi kubwa tunaitegemea kwa vijana waliokuwa chini ya miaka 25. Vijana ambao wako chini ya miaka 25 tunategemea kuwapata kwa idadi kubwa sana katika tukio hilo. Sasa tuendelee kwa kuweka utambuzi. Tukija katika hali ya kuvunjika kwa vikundi, ina maana kwamba hapo hakuna lika. Kuvunjika katika makubaliano, hapo hakuna lika. Kuvunjika kwa ndoa, hapo hakuna lika. Ina maana ili mradi watu hao walishibana, watu hao wameshikana, watu hao wako pamoja, iwe kikundi, iwe ofisi, iwe ndoa, uwezekano wa mmoja akavuta upepo fulani alafu akatibua kile kikundi au akatibua hiyo ndoa, kawaida sana, na linakuwa tatizo litakalopelekea kuvunjika kwa kile kikundi au kuvunjika kwa ile ndoa au kuvunjika katika umoja katika kampuni au chochote ambacho kimekuwa kama mapartner. Sasa kwa nini tunapenda darasa? Kikawaida mnaishi kwa kuona kwamba kila kitu kipo sawa tu, lakini kuna wakati mwingine unakuwa mambo yanaharibika automatically. Mungu ndo amefundisha, ameweka. Kama mna ndoa, kama mko na partner wowote au mshikamano, mna kikundi, mna chochote, basi mnahitaji kuomba, mnahitaji kuchinja. Na mnachinja nini? Tutawaambia mwisho. Mnahitaji kuombaje? Tutawaambia mwisho. Lakini swala katika mambo ya usafiri wa barabarani au usafiri wa majini, kama unavyoona huu mwisho wa 2024 mwaka huu ulivyoona ajali ziko nyingi barabarani. Ajali hizi nyingi za barabarani ukitafuta katika vyanzo unapata sababu. Maana kuna vyanzo mbalimbali kwamba kuna watu wanasafiri kutokana ni mwezi wa likizo kubwa, hasa likizo za shule. Kwa hiyo watu wanapata fursa kwenda kwenye miji walikozaliwa, walikolelewa, kwenda na magari yao, kuonyesha familia zao, kwa sababu ndo likizo imepatikana ya shule. Sasa Pengine mwingine ndo anaanza kuingia barabara kubwa, awe dereva barabara kubwa. Lakini wingi wa magari unaongezeka barabarani katika barabara zetu hizi ambazo tunazo Tanzania au kwenye nchi mbalimbali. Lakini yote haya ni ya kawaida, ila tunachokizingatia ni kwamba inawezekana dereva huyu yuko kwenye chombo cha maji au dereva huyu yupo kwenye chombo cha hewa kama vile ndege au meli au boti, au dereva huyu yuko kwenye chombo cha ardhi kama vile gari, motokaa. Sasa dereva anaweza kufika hatua fulani akili yake ikafeli, akili yake ikachanganyikiwa, akili yake ikaingiwa na uchizi kutokana na nguvu ya upepo ambao umeongoza katika mwaka 2025, ambao nguvu hii kwa huu mwisho wa mwaka 2024 imeanza kuonekana kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 10. Huwa ni kawaida, lazima kila tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka unaofuatia uanze kuonyesha dalili zake. Sasa dereva anaweza akawa ameshika usukani, lakini akawa wakati anaendesha akaingiwa na mawazo ambayo yanampelekea uchizi. Hamadi hajashtuka chochote chochote, anakuta kaivaa gari nyingine, anaikuta tayari kama ni chombo cha maji kishakipoteza uelekeo, kama ni chombo cha hewa kishakipoteza uelekeo, tatizo tayari. Kwa hiyo kuna hatari hii, ndio maana unaweza kuona kwamba vyombo vya usafiri, at least usafiri wa anga at least kidogo, lakini usafiri wa ardhini na usafiri wa majini ni katika usafiri ambazo unaposafiri shukuru Mungu, kwa sababu kuna hatari nyingi katika safari hizo. Safari zinazotumika ardhi au zinazotumika maji, kuna hatari kubwa sana katika safari hizo. Kwa kuweka kumbukumbu ambayo si ya mwaka ya 2025, ila katika elimu ambazo wahenga wanatugaia, kuna wakati dereva anapata ajali akiwa ameshakufa, yaani kifo kinaanza, ajali inafuata. Ila hili jambo tunasema kwamba huwa binadamu hatujawahi kulipatia majibu. Yaani yuko dereva, kwa sababu unagundua yuko watu ambao wamekaa tu na baadaye pale pale alipokaa amekufa. Sasa yuko dereva amesafiri, lakini muda wa kifo umemkuta akiwa yuko kwenye steering, kashikilia usukani wake, na muda wa kufa umemkuta hapa hapa, anakufa yeye, na ndio kinakuwa chanzo cha ajali. Sasa kwa sababu ajali inakuwa imefuata, watu wanajadili kwamba kwa sababu walikuwa wanaamini ni mzima, alikuwa anaendesha mzima, kumbe pengine hata walikwenda hata pengine kilomita 1 bila, yani gari lilikuwa linaenda bila kuendeshwa na mtu aliyekuwa hai. Ila hicho si kitu ambacho tumewahi kukifanyia tafiti, watu wakakipatia majibu. Lakini tafiti za katika mila na desturi wanaangalia kwamba wapo watu wangapi ambao wamekutwa na kifo wakiwa wametulia. Kwa hiyo wapo watu ambao wameongoza gari hata kilomita 1 au 2 au hata 0 kilomita, yani tuseme kwamba sijui mnasemaje wenyewe wasome, lakini ni kwamba katika idadi ya hatua 5, 6, 10, lakini kabla ya kuvuka hatua 5, 6, 10 kupata ajali alishakufa. Sasa hili ni somo lilikuwa nje ya hili somo letu, lakini tuna maana ya kuwakumbusha kwamba mtu katika mwaka huu wa 2025 mnapokwenda katika safari zozote, hakikisheni, na hili ni kosa ambalo nyinyi mnajifanya kwamba mnajua sana kuomba, unajiombea wewe, muombee dereva, muombee dereva, muombee dereva awe salama kiakili katika huu mwaka wa 2025, kwamba kwanzia anapoianza safari hapa akili yake iliyokuwepo hapa isibadilike. Muombee hivyo dereva, utakuwa umefanya jambo zuri.
Manake hata kama atatokea mtu yeyote akawaheuka akili na akawa sio dereva, hakutakuwa na madhara makubwa. Lakini dereva akiheuka akili katika safari, madhara yatakuwa ni makubwa. Tunasonga mbele. Dhuruba ya ajali katika maji ni kubwa kwa sababu kumbuka, hasa katika maeneo ya bahari na maziwa, kwamba kuna vitu ambavyo vinaendeshwa na upepo. Hasa tuizungumzie sana kwenye bahari. Bahari ni sehemu kubwa ya dunia iliyounganisha nchi mbalimbali duniani, iliyobeba sayari yenyewe ya maji. Kwa kuwa bahari ndio chombo ambacho kimebeba sayari yenyewe ya maji, na tukumbuke kwamba nimemwambia Mwenyezi Mungu bado anafanya uumbaji mwingi sana katika maji. Kwa hiyo bahari inapokea sana dhuruba ya upepo. Kwa hiyo vyombo vya maji ambavyo vinapita katika maeneo ya ukanda wa bahari basi ni tatizo zaidi katika huu mwaka wa 2025. Unaposafiri na kufika salama, mshukuru Mungu sana. Na tuzingatie siku na muda wa kusafiri katika baadhi ya siku ambazo ziko vizuri katika usafari, na tuepuke kusafiri katika siku ngumu za safari kama vile ilivyokuwa Jumamosi, Jumanne, Jumatatu. Hizi ni siku ngumu katika safari, ikiwemo Jumatano yenyewe nayo. Kuna masaa Jumatano anakataa sana safari. Lakini 2025 ni mwaka ambao tumeshasema kwamba una nguvu nyingi ya upepo, na tushasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vya kuvunjika, yaani ndoa na kadhalika. Sasa mwaka 2025 tunazungumzia kwamba kutokana na matukio haya ambayo tumeyazungumza, kuna dalili kubwa na uwezekano mkubwa wa watu wengi kwenda jela, kwa sababu wewe unaonekana kwamba ni mtu mwenye akili timamu, lakini unakwenda kufanya kituko au kitu cha hatari mbele ya hadhara ya watu, kwenye kundi la watu fulani, unafanya jambo fulani ambalo linapelekea madhara ya uhai wa mtu mwingine au tishio la uhai kwa mtu mwingine au kosa lolote ambalo litakuwa ni kosa kiserikali au vyovyote vile, lakini mwisho wa siku unapokea mashtaka ambayo yatapelekea wewe kwenda jela. Bi maana kwamba wale ambao watapata mashtaka katika 2025 kwa idadi kubwa wana kesi, wana nafasi ndogo ya kushinda kesi zao na wana nafasi kubwa sana kuingia jela. Kwa hiyo tunategemea ongezeko la wafungwa kama tutazingatia kuanzia tarehe 21 ya 2024 twende mpaka tarehe 21 yani ya 2025 mwezi wa 10 mpaka Desemba ya mwezi wa 10 mpaka Desemba ya 2025, alafu tulinganishe na 2023 idadi ya wafungwa jela, wale ambao wafungwa wapya walioenda jela itakuwa kubwa katika huu mwaka wa 2025. Hasa ni kazi nzuri, nafasi nzuri ya kuomba usiwe wewe, usiwe wewe. 2025 hali ya binadamu kupata kujisikia hali ya kujiua, hasa kwa kitanzi, kujinyonga. Yaani watu wengi watakaa katika hali ya kujinyonga na watu wengi watakaa katika hali ya kunyongwa. Kwa nini? Inamaanisha kwamba nchi ambazo zina sheria ya kunyonga, nchi ambazo wao wana sheria ya kunyonga, basi katika huu mwaka wa 2025 watanyonga watu wengi. Lakini wale watu ambao watapitiwa na nafsi yao kujitoa uhai wao wenyewe Wengi wao watajitoa uhai kwa kujinyonga. Tunataka kuyajua hayo. Twende kwenye uchumi 2025. Hali ya uchumi katika mwaka wa 2025, uchumi utakuwa ni wenye kupanda na kushuka katika mifuko ya watu mmoja mmoja. Ni kwamba wakati huu uchumi umepanda, wakati ujao, yani muda mchache, uchumi umeshuka katika watu mmoja mmoja katika huu mwaka wa 2025. Vipato sio vyenye kutulia, kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Lakini kama utajitengenezea mazingira mazuri ya kwenda na mfumo wa mwaka, unawezekana ukapanda kwa kiwango kizuri tu bila wasiwasi. Elimu katika huu mwaka wa 2025, kwamba watoto wengi watakuwa na uwezo mzuri wa kufaulu, na hasa watoto ambao watapelekwa shule kwa mara ya kwanza katika hii 2025, na ikawa siku ya kwanza kuwapeleka shule ikawa siku ya Jumatano. Zingatia wewe mzazi ambaye una mwanao unataka kumpeleka shule, iwe shule za awali au hizi primary, sekondari. Kama mtoto itakuwa siku yake ya kwanza kwenda kujiunga na shule, ikawa ni huo mwaka wa 2025 na ikawa siku ya Jumatano asubuhi ndo kajiunga na shule, kuna nafasi nzuri sana huyo kijana kuwa ni mwenye elimu bora. Na watu ambao watazaliwa katika hii 2025, ambao watapata bahati ya kuzaliwa katika siku hii ya tarehe 1 ya 2025, na hasa wakazaliwa asubuhi ya saa 1 katika tarehe 1 ya Januari ya mwaka 2025, basi watu hawa ni moja katika watu ambao watakuwa na nguvu kubwa ya mwili na wenye uhodari katika mengi tunayozungumza katika herufi O na C, na ni moja katika watu ambao watakuwa wenye uchumi na kipato katika masuala ya utajiri. 2025, nini ufanye? Nini ufanye ili kuepukana na mabaya na kupatikana kwa mazuri? Cha kwanza, kama huna pete yako ya nyota yako, basi pendelea kuvaa nguo ambazo zimechanganya rangi. Ile siku ya tarehe 1 kusherehekea sikukuu yako, ni vyema ukavaa nguo iliyochanganya rangi. Kama una uwezo, chinja mnyama aliyechanganya rangi. Kama unafungua biashara na unataka biashara hiyo iwe na mafanikio, usifungue biashara ya aina moja. Buni biashara ambayo hata kama itakuwa katika soko moja kama vile frame moja, lakini ndani ya ile biashara kuna vitu tofauti tofauti na vyenye rangi tofauti tofauti. Na kama unakwenda kuajiri wauzaji, ni vyema iwe ina sifa kuajiri watu wa jinsia tofauti tofauti, yani jinsia mbili tofauti pamoja na rika au umri tofauti. Kama utafanya kwa umakini katika hili ambalo tunalizungumza, utakwenda kuwa sawa katika mfumo wa sayari na kuifahamu vizuri mwaka wa 2025 na kujitengenezea maisha yawe bora. Lakini tuliwaambia dawa moja ambayo tuliwapeni, na hapa tuiseme tena kwa faida ya wengine ambao watataka kuitumia. Katika maombi ya kujiandaa ya 2025, ili utengeneze uchumi uliokuwa mzuri, usiku Saa 6 usiku ya tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ya 2025 hii Disemba, basi kuwa na ubani, omba, choma ubani kwa kutaka kuwaombea marehemu ambao wamekuondoka, wale wahenga wetu. Lakini Jumatano yenyewe nilishakwambia kwamba uvae nguo za rangi mchanganyiko ambayo itakuwa tarehe 1. Epuka kunywa pombe, au kama unakunywa basi kunywa kidogo sana, lakini vaa nguo za rangi mchanganyiko. Lakini hakikisha uwe na chumba imara ambacho umechoma mishumaa ya rangi tofauti, na hakikisha umemualika mpenzi wako, na si mpenzi kwa sifa ya kwamba unampa pesa, sio mpenzi kwa sifa ya kwamba anakupa pesa, sio mpenzi kwa sifa ya kwamba ni mzuri kwa muonekano, sio mpenzi kwa sifa nyingine yoyote, ila iwe sifa ya mapenzi yenyewe. Iwe mpenzi uliomwalika unamhitaji kwa sifa kubwa ni mapenzi yake katika mwili wako. Na mapenzi yenu muyaanze kuanzia saa 5:30 au 6 kasoro, mwende mpaka saa 7 mkiwa mnacheza kwa kufurahi, basi huku ukiwa mnanuia kwamba anavyonifurahia mtu huyu na kunipenda na wengine wote walio katika ulimwengu huu na waliofanikiwa kuwepo katika huu mwaka wa 2025 wanione katika upendo kama huyu fulani anavyonipenda, anavyonifurahia katika huu muda. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanyia maombi. Siku hii ya Jumatano tarehe 1 uimalize kwa kukaa ndani na kufurahi na mpenzi wako. Kwa kama ni vinywaji, kama ni chakula, hakikisha unavyo ndani, lakini usikose mishumaa ya rangi tofauti. Alhamis, kama utakuwa na sadaka yoyote kuwa nayo, lakini uwe umevaa nguo zenye ulaini, yani nguo zisizokuwa ngumu na ziwe rangi ya zambarau au papo, na uwe na manukato mazuri umejipulizia. Kisha nenda kwa watu wenye shida maalum, sio wale ambao wanasubiri kuomba au kusaidiwa, wale ambao wanajipambania lakini wana matatizo na shida. Kasaidie zile shida unazozifahamu, kama ni chakula, kama ni nguo, kama ni changamoto aina yoyote, ni viatu, ni nini, kasaidie ile shida. La, unaweza kupika chakula nyumbani kwako na ukatafuta watu waliokuwa kwenye mazingira magumu ya kupata chakula na ukaenda kula nao, utajua wewe sasa. Lakini unaweza kufanya kafara, ukachinja kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi mwenye rangi za kuchanganya, yaani mwili wake ana rangi sio moja, ana rangi zaidi ya moja. Fanya hicho kitu, kitakusaidia sana. Lakini kama una jambo lolote unataka kulianzisha la kielimu katika huu mwaka wa 2025, anzisha. Una jambo lolote linalotaka liendelee katika huu mwaka wa 2025, anzisha, ila iwe siku ya Alhamisi. Una kilimo, una biashara, una kazi, una chochote unataka kisonge mbele, kianzishe siku ya Alhamisi katika huu mwaka wa 2025, kitafanikiwa. Ndoa, mapenzi na mahusiano. Kama unafunga ndoa katika huu mwaka wa 2025 na unataka ndoa yako hiyo ikadumu, basi funga katika siku ya Alhamisi. Funga katika siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa kwa bahati mbaya na Jumapili kwa bahati mbaya, lakini ikiwezekana tu funga siku ya Alhamisi, hasa muda wa jioni saa 11. Utafanya vizuri sana. Na kama ni biashara, ni kazi, ni taasisi, ni kilimo, unataka kuanza siku ya kwanza, anza siku ya Alhamisi saa 1 Katika huu mwaka wa 2025 utafanya kitu kizuri sana. Kwa hakika ni moja katika mwaka mgumu. Ni moja katika mwaka mgumu kwa sababu ni mwaka ambao kipato hakitulii katika mikono yako. Kwa hakika ni moja katika mwaka ambao kuna homa, yani magonjwa ya homa za mara kwa mara. Lakini tunatarajia vifo vingi hasa vya ugonjwa wa mapafu. Ugonjwa wa mapafu au ugonjwa mnaita sijui pneumonia, mifumo ya upumuaji. Katika mifumo ya upumuaji ni moja katika ugonjwa ambao utapoteza uhai kwa watu wengi katika mifumo ya upumuaji, lakini vifo vya ghafla pia vinategemewa kuwa vingi. Milipuko ya moto. Katika mwaka huu wa 2025, vyombo vya moto au sehemu ambako moto unatumika kupatikana milipuko ya moto ambayo ni hatari ni jambo linalotarajiwa, japokuwa kwa kiwango kidogo. Japokuwa kwa kiwango kidogo, milipuko ya moto ipo. Mvua zinazoambatana na radi kali ambazo ni hatari huu mwaka wa 2025. Kuna mvua nyingi ambazo zinakwenda na upepo, zinazonyanyua paa na zinazopambana, zinazokuwa sambamba na radi. Kwa vifo pia vya radi vitakuwa vingi. Mauaji ya bunduki yatakuwa mengi huu mwaka wa 2025, na baadhi ya nchi zinaweza kugombana kwa kupigana vita. Baadhi ya nchi zinaweza kugombana kwa kupigana vita. Mashambulio ya watu katika vita vidogo au vikubwa vinawezekana kupatikana katika huu mwaka wa 2025. Kwa ni mwaka hatari pia, na ni mwaka ambao tunataka tuweke tahadhari ya kutambika ili tuweze kufanya kitu kizuri, ili tuweze kujiepusha na matukio ya aina mbalimbali. Wewe usiyekuwa na pete, jitahidi sana kuvaa nguo za rangi mchanganyiko. Wewe uliyekuwa na pete, at least afadhali. Wewe mwenye uwezo wa kuchinja, chinja. Sasa jitahidini sana. Kwa mlio mbali zaidi, tarehe 4 Januari 2025 tunafanya tambiko ya maombi ya mwaka huu wa 2025 katika mizimu ya King'wasa. Mwenye kuweza kushiriki na asiyeweza kushiriki anaweza kuchangia ili akawa naye sehemu ya maombi. Tutakuwa na madarasa mengi katika huu mwaka wa 2025 ambayo yatawasaidieni, lakini kumbukeni hatari bado ni nyingi nyingi tumezikatiza. Kwa mfano, wajawazito ambao watashindwa kusukuma mtoto na wakafanyiwa operation na bado wakashindikana kupona 2025. Hali ya kudhulumiana, kudanganywa kwa kiwango cha juu, yani kutapeliwa. Hali ya uongo wa kitapeli pia iko kubwa katika mwaka wa 2025. Mengi yapo na tutakuja kuwaambia tena na tena tunapokaa tukawakumbusha, lakini hapa tumewapeni kwa uchache ili mpate kukumbuka katika mwaka wa 2025. Epuka sana kuamini watu, maanake utatapeliwa. Epuka kujifanya mbabe, maanake unaweza ukapigwa ngumi ikawa tatizo ukafa. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow TikTok na Instagram kama Allykk 2021.